Sasa haya masiku kuonekana kwamba ni masiku ambayo ni adhima, ni masiku ambayo ni adhima, haya masiku ya Dhulhijja. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ayamin, hakuna masiku ambayo, ma min ayamin, hakuna masiku ambayo al-amalu salihu fihin, matendo mema ambayo mja atiyafanya katika masiku haya, ahabbu ila Allah, yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr, kuliko masiku haya, yani masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Ni masiku ambayo ukifanya matendo Allah anapenda sana, kwa maana utalipwa thawabu nyingi mno. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihad fi sabilillah, hata jihadi, mtu anatoka anaenda huko na silaha kwenda kupigana, anaweza kafia huko huko. Hata hii jihadi pia, mtu anapokuwa ameenda kupigana jihadi katika masiku ambayo sio ya Dhulhijja, pia matendo katika Dhulhijja yanaizidi hii jihadi. Akasema naam, wala aljihad fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah haiwezi kulingana na matendo ambayo utayafanya ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, haiwezekani, isipokuwa ili jihadi ilingane na matendo ambayo unayafanya ndani ya Dhulhijja. Ile jihadi ya upanga, jihadi ya silaha ambayo ulimo utamuua au yeye atakuua, ili iendane na matendo ambayo utayafanya ndani ya Dhulhijja. Mtume akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja bimalihi, ametoka kwa mali yake, thumma lam yarji' min dhalika shay, kisha akawa hajarudi na kitu chochote, yani nafsi yake imeteketea huko huko na mali yake huko huko. Huyu ndio ndiye ambaye labda matendo yake yanaweza kulingana na nani? Na yule ambaye amefanya matendo katika masiku haya ya Dhulhijja.